Karibuni sana katika mamlaka ya uwekezaji. Mamlaka ya uwekezaji katika maeneo maalum inaitwa EPZA. Ni mamlaka inayosimamia uhamasishaji wa viwanda. Mamlaka hii iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, yenye jukumu moja la kuandaa maeneo. Tunaandaa maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Maeneo haya yanawekwa miundombinu yote, yani umeme, maji, sewage system na uzio na kila kitu kwa ajili ya mwekezaji kuwekeza. Mwekezaji anapokuja anatakiwa kuja na begi lake tu lenye fedha. Kisha mambo mengine yote anafanyiwa katika eneo maalum la uwekezaji na anafanyiwa katika ofisi zetu za EPZA. Ina maana atapata huduma zote kwa pamoja, na hii itamsaidia mwekezaji kutokuwa na kutembea tembea kwenda huku kwenda huku ofisi mbalimbali. Ofisi zote zinazomhusu yeye katika uwekezaji zipo pale mamlaka ya EPZ. Na apart from that, mamlaka hii ina jukumu kubwa la kutoa leseni kwa viwanda hivi. Leseni tunatoa za aina mbili. Kuna leseni ya ujenzi, wakati mwekezaji ameona eneo lake, amepewa eneo kutoka mamlaka katika maeneo maalum, eneo hilo anatakiwa alijenge. Anapata leseni ya ujenzi wa kiwanda chake. Leseni hii itamsaidia katika ujenzi wa kile kiwanda kwa kuondolewa kodi mbalimbali. Na kisha atapewa leseni ya operator, leseni ya uzalishaji. Leseni hii pia itamsaidia katika biashara anapokuwa akipeleka mizigo yake na kuzalisha bidhaa zake na hata kuingiza mashine. Mwekezaji huyu atalazimika 80% ya kile anachozalisha kupeleka nje ya nchi. 20% ndiyo atalazimika kuuza ndani au akipenda. Wengine wanapeleka 100% nje, lakini lengo letu kama serikali ni kupeleka nje ya nchi kwa sababu serikali inataka kupata fedha za kigeni. Ili kujenga uchumi mzuri ni lazima nchi kama nchi iweze kuuza nje zaidi kuliko kuimport, kuliko kuleta vitu ndani. Inapouza nje zaidi inapata fedha za kigeni ambazo zinasaidia nchi kusimama kiimara katika uchumi na kupata fedha za kigeni kwa ajili ya kutumia. Lakini pia tunatengeneza ajira kwa wingi endapo tutakuwa na viwanda vinavyozalisha kupeleka nje ya nchi au kuwa na viwanda in general. Inasaidia ongezeko la ajira katika nchi. Sio ajira peke yake, bali tunafanya transfer of knowledge. Kitu kilikuwa kinatengenezwa, mfano nitoe, kilikuwa kinatengenezwa moringa, ni mti tu ulikuwa unatengenezwa, unachumwa majani, unakaushwa tu kawaida kawaida kienyeji. Lakini sasa kuna kiwanda ambacho kinatengeneza moringa hii kuiweka kwenye dawa capsule, wanazifunga na caps, alafu inakuwa mtu anameza kwa kiwango kinachotakiwa mwilini. Kwa hizi ni baadhi tu ya bidhaa ambazo zinatengenezwa na viwanda vinavyozalisha kupeleka nje ya nchi. Na hii knowledge inahama kutoka kwa kile kiwanda kinaenda kwa mtu mmoja mmoja, mfanyakazi wa pale kiwandani, na hata baadaye wao wenyewe wataweza kuanzisha viwanda vyao vidogo vidogo na kuweza kujisimamisha katika maisha. Lakini pia tunapata transfer of technology. Apart from knowledge mtu anaipata ya kiwandani, lakini pia anapata teknolojia, anajua teknolojia gani anaweza kutengeneza product kama hizi, na hii itamsaidia hata wao wazao wetu wakitaka kufungua viwanda mbalimbali watajua watapata wapi hiyo teknolojia. Na leseni ya EPZA haibagui, sio iwe ni mzawa iwe ni mtu wa ndani, wote wanakaribishwa kuwekeza katika viwanda kwa kupitia leseni ya EPZA. Hii itatusaidia hasa kwa wazawa, kwa sababu wazawa tunawapa kipaumbele niseme zaidi, kwa sababu hapa ni nchini kwao. Hivyo basi wazawa niwakaribishe sana kutumia leseni ya EPZA katika kufungua viwanda mbalimbali. Fursa ziko nyingi sana nchini sana. Tanzania bado hatujaweza kuutilize vizuri. Kuna fursa kibao. Hivyo wazawa tutumie fursa hizi, lakini wakati tunatumia fursa hizi za uwekezaji tukumbuke kwamba zitakuwa ni bora zaidi endapo tutatumia leseni ya EPZA ambayo itakusaidia wewe kuzalisha katika gharama nafuu, kwa mantiki kwamba sisi na wewe tunashirikiana katika kupunguza gharama za uzalishaji. Hii itakusaidia kuweza kubreak even haraka, na wewe kama kiwanda itakusaidia kuweza kuajiri watu wengi, kuexpand kwa haraka zaidi, lakini pia kupata security. Unapokuwa kwenye eneo maalum kunakuwa na security nzuri na unakuwa katika usimamizi wa serikali. Tuna viwanda mbalimbali ambavyo tunavyo vinavyozalisha kupeleka nje ya nchi vingi sasa hivi. Tuna kiwanda cha jeans ambacho kinazalisha, kimeajiri watu zaidi ya 4500, na viwanda hivi, kiwanda hiki kilianza na ajira ya watu 200 tu, lakini sasa hivi tunajivunia ni kiwanda ambacho kimeajiri watu zaidi ya 4800. Ukija pale Mabibo External utaona jinsi ambavyo watu wanafurika, wanawake, wanaume kwa wingi sana.
Watu wote hao wasingalikuwepo endapo tungekuwa hatujaweza kuhamasisha uwekezaji wa viwanda. Na pia kuna opportunity, kuna fursa ambapo ya kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya viwanda hivi. Kwa hiyo watu tunawakaribisha kuona fursa. Kuna fursa, unaweza ukazalisha vifungo, unaweza ukazalisha lebo, unaweza ukazalisha zipu na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo hii inakuwa ni chain kati ya wazalishaji mbalimbali kwenda mpaka kufikia finished product ya kiwanda kinachozalisha. Tuna ufuta. Ufuta huu unazalishwa unaenda China. Ni kiwanda kikubwa ambacho kinapeleka makontena kwa makontena China. Na tunaona fursa zinazidi kuongezeka kwa sababu tunazidi kupata wawekezaji ambao wanatamani sana kuwa na viwanda vya ufuta kwa wingi. Kwa hiyo hii ni fursa, tunawakaribisha wawekezaji mbalimbali. Lakini tuna kahawa pia. Kuna kiwanda kinazalisha kahawa. Kahawa hii inaenda Europe. Hii ni instant coffee 3 in 1. Hapa kuna maziwa, kuna kahawa, kuna sukari. Kwa hiyo unachotakiwa ni maji yako tu ya moto, kisha kahawa unatengeneza. Tunashukuru na tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufikia stage ya sisi kuweza kuzalisha vitu vingi, bidhaa mbalimbali kupeleka nje ya nchi. Tuna viwanda vingi zaidi vya spices, kuna viwanda vya mabati, kuna viwanda vinazalisha cosmetics, kuna viwanda vinazalisha jezi mbalimbali, kuna viwanda vinakausha matunda. Zamani tulikuwa tunaona matunda yanaoza, lakini sasa hivi huwezi ukalipata tunda likiwa limeoza kwa sababu kuna kiwanda cha moja kwa moja kiko pale Bagamoyo ambacho kinachukua matunda kama maembe, kinayakausha na kinapeleka nje ya nchi. Soko kubwa ni Europe. Na hizi product ni organic product, na maana hazina chemicals zozote zile. Kwa hiyo tunakaribisha, kuna fursa nyingi kama nilivyosema hapo awali, ni sisi tu wazawa wa kuweza kuchangamkia fursa hizi. Karibuni sana mamlaka EPZ, tuweze kujifunza, tuweze kuwekeza, tuweze kutumia leseni ya EPZA katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Nchi bila viwanda ni ngumu kuendelea. Tupambane katika kuhakikisha kwamba viwanda vinachukua nambari 1 katika uwekezaji.